Mengine ya wanaume hayo, ya watoto hayo, ya fedha hayo, ya mali hizo, ya viti hivyo, ya heshima hizo.
Ni nini? Ni nini hiyo? Ni mazidisho. Biblia inasema
ufalme wako wapi? Duniani. Wewe chepusha, peleka kwenye biashara duniani. Dunia unaielewa dunia? Wewe ndogo vipi? Peleka kwenye bodaboda yako pale,
mwambie Baba, ufalme wako nautia kwenye pikipiki yangu, ikubalike kuliko ya wengine. Ufalme wako ninaushusha, ninauweka kwenye kiti changu hiki hapa. Ufalme wako ninaushusha, si upeleki duniani, na upeleka kwenye huduma yangu, na upeleka kwenye ndoa yangu, ninaupeleka kwenye familia yetu. Ule ufalme
ushushe ufalme, yani kama mbinguni kulivyo, kama wanavyofanya na mapenzi yako, yani iwe wapi? Utapelekaje duniani? Unaielewa dunia? Kama mimi hapa nasema uje wapi? Hapa. Hapa chache.
Amen.
Hapo wanufaike.
Amen.
Hapo utaniambia mimi biashara zimegoma. Uganga kibao. Hamna, kuanzia leo. Kuanzia leo.
Amen.
Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kauza hata maji. Ufalme. Yaani ufalme mzima kutoka juu. Yaani naushusha kwenye biashara ya maji. Na uingiza pale. Kama mbinguni, unaelewa mbinguni kukoje? Mbinguni mlango ni dhahabu, hawana kipwepwe na dhahabu, hawashobokei dhahabu. Barabara ni dhahabu, hawashobokei dhahabu. Sasa ule ufalme na vitu vyake ninatumbukiza kwenye duka lako, ninaingiza kwenye biashara yako, ninaingiza kwenye ndoa yako, ninaingiza pale mahakamani, ninaupeleka pale kazini, ninapeleka ufalme huu na mamlaka hii. Ya, hujanielewa. Ungenielewa ungeniunga mkono, my brother, my power, my force. Sheteri ya basaka payakata.
Usikoti neno lipeleke kama lilivyo, ushuke duniani. Wakati kuna vitu mpaka wakuulize hivi, mganga wako ni yupi?
Amen.
Mtaalamu wako ni yupi? Utaalamu ni huu hapa. Kapunga mikono yako namna hii. Sema Bwana Yesu, ile kampuni yangu kwa jina la Yesu inaitwa ya Mlokole Trans. Kwa jina la Bwana ninaamuru ufalme wako, e Baba Mungu, ninauingiza mazima mazima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema fire.
Imekuwa bado natulia, mwingine hajakaa hapa, mwingine hajakaa hapa. Vitu vyangu viko. Haleluya, haleluya.
Falme niuingize, niupeleke kwenye kampuni ya mtu anaitwa Victoria Trans. Ninaipeleka hiyo mzima mzima. Alafu hapo sio ya Viki, weka na ya kwako, weka jina lako, bandika biashara yako, bandika kazi yako.
Wapendwa, ni imani tu. Nikwambie siri. Jana mimi nimetoka hapa. Haiwezekaniki. Tunafunga, tunaomba, tunatembelea maduka ya Wakinga, tembelea kwa mjini, Wakinga mpo, matajiri wa Mbeya. Safi. Haleluya. Hamna, hata mimi mwenyewe ni mkinga tu. Haleluya. Wewe nani aliyekuambia viwanja vya Wakinga peke yao? Magorofa Wakinga peke yao? Yesu anakuja na tuwe tunajenga. Wewe waulize mabalozi wote walioenda kule nani? Kwani wajengaji kule wanakokwenda? Lakini si wanajua tarudi kwao. Ndio watakwambia. Hata unajua kuna watu wanakusumbua. Watakwambia, wanakuuliza, unajua tatizo lako ulilonalo wewe? Wakikuuliza unatokea wapi? Ah, natokea Nzovwe. Wewe sio Nzovwe. Wewe ni Tokea mbinguni na babako anaitwa Mungu, na kwenu utarudi. Hapa ni balozi, upo kwa muda, kwa muda tu utarudi kwenu ulikotokea. Kwa hiyo hata wakikubishia waambie hivi, nibishie kwa macho utaona nikirudi nyumbani, kwa macho utaona mimi ni mwana wa Mungu, alafu wewe utakula kwa macho, mimi nitaenda. Usijizoeshe eti mimi natokea airport. Sikiliza, sikiliza, mtu akifa, akifia Mbeya au akifia Njombe, wanachokifanya utasikia hivi, tunachokifanya tunazika mwili, tunaubeba tunaupeleka wapi? Kwao. Sio, unanielewa? Na sisi tukifa, roho huwaga zina tabia za kurudi wapi? Hata mwili wakizika, lakini roho inaenda wapi? Kwa hiyo lazima anza kujitambulisha. Najua kuna watu wana wivu na wokovu wako, yaani hata ukiokoka hawapendi kusema asante umeokoka, hawapendi kusifia wokovu ulionao. Wokovu ulioupata umepata kitu cha thamani, na ndio maana wanasema waliookoka wako kama wewe. Wanaangalia nywele zako, wanaangalia magauni yako, wanaangalia viatu vyako. Waambie pamoja na unavyoniona, ila nilitokea na nilikotokea nitarudi, na mimi ni mwana wa Mungu. Usiache kujitambulisha, pamoja na sura ulionayo, pamoja na macho ulionayo, pamoja na mikono ulionayo, pamoja na hali ulionayo, hiyo hali ya udogo wako isikutishe.
Tanua mabega, tanua mabega, jimwambafai, jivunie wokovu ulionao, sio kitu cha mchezo. Ulichokipata ni cha thamani, na ndio maana haiwezekani kwenda mwa waganga tena. Wewe umeshaokolewa, wewe umeshapona. Wewe wenzako unaposikia wanazini, wao huzini tena. Wenzako unaposikia kwamba wanafanya dhambi, wewe inashindikana. Maana yake wewe ni wa tofauti, na ndio maana una kahofu fulani, una kahofu fulani wewe ka kibinafsi. Ili huo ni utambulisho unaoonyesha kwamba wewe sio wa ulimwengu huu. Kama ulimwengu huu upo kwa muda, kwa maana ni balozi, ni wakili, lakini ukumbuke wakili siku zote anawakilisha alikotokea, habari za alikotokea. Kama ungelikuwa kwenye ubalozi wa Marekani, lazima uelezee Tanzania namna ambavyo iko na kahawa nzuri, alafu hawana kahawa nzuri. Kwa unaanza kuproud kahawa yenu namna ilivyo nzuri, unawaelezea mpaka waingie laini, ni mpaka waikubali. Siku moja waseme turudi Tanzania tukanunue hiyo kahawa, maana ni nzuri sana. Kwa hivyo sisi ndicho ambacho tumebeba, tulichokibeba ni cha tofauti sana, kwa sababu tumetokea huko, tumebeba cha tofauti, tuna kitu cha tofauti. Hata dunia ikitutizama inatuona ni wa tofauti. Ikitutizama dunia inatushangaa. Kwa nini inatushangaa? Tunawashangaa na wao wanatushangaa. Kwa hivyo tunashangaana. Kwa nini tunashangaana? Maana wewe ni nusu mtu, nusu ni Mungu, alafu wao nusu ni mtu, alafu nusu wao ni shetani. Kwa hiyo tumekutana mtu kati. Unaponishangaa na mimi nakushangaa. Unaposema angalia macho yake, na mimi nasema angalia lipstick zake. Unaposema angalia miguu yake, na mimi nasema angalia tumbo lake. Unaposema ya kwamba waliookoka wako kama wewe, na mimi nasema hivi, mimi ni mwana wa Mungu na hatimaye mbinguni nitarudi. Wewe utaangaona kwa macho haya nayoyasema, kama yule bosi aliyemzingua Elisha nabii wa Bwana. Nabii wa Bwana alimtamkia akamwambia, chakula kitakuwepo kesho mida kama hii, wenzako utakapokula wewe utaangalia kwa macho, ila hautakula. Wako utakaoangalia ufalme wa Mungu kwa macho, ila wao hawataenda. Wasikubabaishe.
Mwenye mamlaka, mbingu ni za Mungu na dunia Bwana amewapa wanadamu, amewapa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu ni za Mungu na dunia au nchi Mungu amewapa.
Wanadamu, haijapewa majini, haijapewa mapepo, haijapewa shetani. Shetani ajitokeze na uso wake, gangalini kinoma, komaa, uguma. Hata kujitokeza mwambie hauna mamlaka, haujapewa hiyo mamlaka. Mwambie jidhihirishe unavyojidhihirisha, ila kazi yako ni kubeba viroba vyangu, twende. Awe ni muoga, na Biblia inasema waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa sababu umeshakaa hapo wewe mchungaji, yani jini lije kabisa kabisa kabisa, mchungaji lije kabisa, au sitashituka kweli. Kitendo cha kushituka kwake ndio kwako ndio amekupata. Kitendo cha kuingiza uoga tu umeshapatikana. Niko hapa kukutia ujasiri. Wewe umepewa neema kubwa kinoma, na ndio maana shetani anakutafuta kwa staili zote, hakupati. Anakwinda mchana na usiku, hakupati. Usifikiri umekaa hapo, usifikiri hawakuwindi kwenye ukoo wenu. Tena miezi tunayoelekea ni miezi ambayo kwenye ukoo wenu wanatoaga kafara. Bwana ananiambia yeyote aliyepanga kutoa kafara ataondoka yeye badala yako, adui yako atakufa badala yako. Haleluya! Sema fire. Sema fire. Sema fire. Namba moja,
Kuwatia nguvu walio.
kuwatia nguvu na kutia nguvu. Namba mbili, tuseme wote, soma wote Biblia. Namba mbili, kuponya maradhi. Namba tatu, kuwafunga waliovunjika. Namba nne, simama kwa miguu yako. Ni hapo tu.